Mshukiwa wa mauaji ya watu watatu Kipchirchir Ruto amewaelekeza maofisa wa upelelezi kutoka Molo na Mogotio kwenye msitu wa Mau ambapo inaaminika alimuua na kuuzika mwili wa mwanamume mmoja miaka 9 iliyopita. Kipchirchir mwenye umri wa miaka 34 aliwaeleza maafisa hao kuwa alimuua mwanamume huyo asiyejulikana kwenye msitu wa Kiptunga Mariashoni baada ya mzozo baina ya wawili hao. Maofisa wa upelelezi hawakupata mwili huo hata baada ya zoezi la kufukua lililochukua saa 2. Pia walichukua sampuli za mchanga kwa uchunguzi wa msimbojeni kubaini iwapo kuna chembechembe zozote. Maofisa hao wanaendelea kumhoji Kipchirchir huku ikishukiwa kuwa huenda alihusika na mauaji mengine na kuwazika waathiriwa zaidi.
Today he has brought us to Mariashoni Forest, telling us that is a person he killed and buried in this forest back in 2012. And that is what we are trying to do today. Unfortunately, we were not able to get the exact place. And maybe if we did get the place, we were not able to get any evidence.
So vile mmeona vile tumechimba pale, tumechukua mchanga, tutapeleka kwa government chemist, maybe ajaribu kutafuta kama kuna kitu kama DNA ya mtu. So, tukipata habari ingine tutawaeleza, but bado tuko na yeye na tunaendelea kuongea na yeye. Hatujajua, lakini tutaongea na wazee wa area hii kama kuna mtu yote alipotea hiyo mwaka wa 2012 na kama alipotea alikuwa anaitwa nani na pengine hajapatikana.